Koti. Kwanza habarini za mchana mabibi na mabwana. Naongea hapa naitwa Bwana Mwemba Burton Mwemba kutoka idara ya masoko na biashara Crown Media Tanzania Mikocheni headquarter. Lakini on behalf of my coach Mr. Richard, it's my pleasure to have you today. Kwa sababu najua uwezo wako na najua namna gani umeumbwa katika kuchezea na kuwafundisha watu kufanya mpira. Rais, nitakupa pole. Una nafasi kubwa kwenye maisha yangu, lakini nikwambie tu kwenye hili hatuko pamoja. Kwa mara ya kwanza najua vichomi utavipata vingi, lakini tutapelekewa, tutapiga kwenye mshono. Mimi niwahakikishie, nipo kuhakikisha kuwa tuna support jambo zuri linalofanywa na vijana wetu. Faisal Abuyu anafanya mambo mengi sana katika kuhamasisha vijana kuja kwenye mpira, kuja kupenda michezo. Kwa hiyo tunachokifanya sisi sio ufahari. Tunachokifanya sisi tunarudisha kwa jamii, CSR. Hakuna jambo zuri kama kurudisha kwa jamii baada ya kufanya shughuli zako mwaka mzima, msimu mzima, wachezaji wamefanya makubwa, Ali amefanya makubwa mwaka mzima. Kwa hiyo wakifanya hii, maana yake wanaonyesha kabisa jamii tuliokuwa nayo tunaithamini. Na hapo hapo nimependa zaidi kwenda kulifanya Zanzibar, kwa sababu tunajua Mheshimiwa Dr. Mwinyi anayoyafanya kule Zanzibar ya leo sio Zanzibar ya jana. Uchumi wa bluu tuliona matunda yake, lakini tumeona mageuzi makubwa katika mapato ya taifa. Kwa hiyo tunachoenda kufanya ni kuwaambia wenzetu wa Zanzibar, miaka 60 ya uhuru ya muungano wetu, basi kuna tija kutoka kwa vijana wao ambao wanasakata kabumbu. Tukutane Zanzibar. Kikubwa ninachowaambia, huu mdomo nitasema mpaka ukome. Ndugu yangu Julio, hela una, mpira kufundisha uwezi, umebakisha timu zinazoanguka, zinazotaka kushuka daraja ndio unapewa wewe. Jitathmini. Na leo wao unajisifia unakwenda kuwafundisha ndugu zako hao, utawaingiza pabaya. Kijana huyu hapa kanyoka, ukimwangalia tu usoni nuru anayo, mbinu za sasa hivi digital. Tunapozungumza digital unaelewa nini Julio? Wewe bado una mpira wa makaratasi, uandike, piga hapa, acha nyuta, huyu anashika smart digital, unaangalia ta ta ta, unamuonesha, unamdirect mtu hapa. Wanasema piga kwenye engo, unaijua engo, utaanza kuchora karatasi. Tumeshavuka huko Julio. Najua una mdomo unaongea, lakini hapa umefika sehemu sahihi. Tulia tukuonyeshe namna mpira unavyochezwa.
Sasa wewe kocha au?
Na kocha huyu hapa. Maana najua na uhakika anachokifanya. Ndio maana tulia kuonyeshe mpira unavyocheza. Umeuona Uwanja wa Amani juu ukiwa kwenye jukwaa. Yeye ameshaishika picha na ijua anafanya nini. Tukutana na pichi nzito sana. Kikubwa niwaambie tu wana Zanzibar na watu ambao watakaotoka bara kuja Zanzibar, twendeni tukaonyeshe ufahari wetu katika kusakata kabumbu. Twendeni tukazishike jamii zinazohusika hasa katika mahitaji maalum. CSR haijawahi kumwangusha mtu. Hakuna kampuni iliyojitokeza kwenye kuwekeza mambo kama haya akafeli kimaisha. Kwa hiyo pia nichukue nafasi hii kuwakaribisha makampuni mbalimbali ya bara na ya Zanzibar kujitokeza. Twendeni tukafanya hili kwa pamoja, tuonyeshe umoja wetu. Much respect kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia much respect kwa Dr. Mwinyi. Tunakuja vijana wenu, tupokeeni. Thank you.
Umeongea.